Yanga wanatetema,
Ushindi waga unaambukiza.
wanatingisha
Maambukizi haya yaendelee, Simba ashinde tena. Kwa hiyo tunaenda kushinda na Jumapili tena kama tulivyoshinda huku. Mimi siwezi kwenda Zanzibar alafu Simba isichukue ubingwa, haiwezekani.
Aha, maombi yalikuwa ni makubwa.
Haiwezekani. Nasema hivi, nimefunga wiki nzima, akasema Simba lazima ichukue ubingwa.
Aha.
Kwa hiyo mimi haiwezekani ikaenda Zanzibar alafu Simba akashindwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nimefurahi sana. Mungu ni mwema sana, nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Wanasema mmepata kodi sasa ya kumfunga mtani.
Sio kodi, ni kwamba tumefungua ufunguo.
Aha.
Ufunguo wa mwisho ambao Yanga alikuwa nao ndio tumeufungua rasmi. Tumeufungua jana.
Kwa hiyo ule uteja
Kitendo cha Diarra kufunga ile goli, tumefungua kila kitu. Kwa hiyo mimi sikwenda Zanzibar kwa bahati mbaya, nilienda kuchukua ushindi siku ya leo.
Uteja sasa basi.
Na sasa hivi uteja umeisha, siku ya Jumapili tunaenda tunawakanda tena. Yeah. Chama tunachoomba chama, tunatafuta mtu wa kumrithisha Chama, wa kumrithisha Chama uwezo aliokuwa nao. Kwa sababu jana ndio katupa ushindi. Ndio maana jana akasababisha penalty, amefunga mwalimu, lakini watu wameshangilia Chama kwa ajili ya kusababisha tuweze kupata ushindi siku ya jana.
Wapo watu ambao walimkatiaga tamaa Clatous Chama.
Yeah.
Na wengine wakasadiki wakasema kwamba ni mzee.
Hao ni maneno yao. Lakini tukubaliane kwamba Chama ni habari nyingine. Yeye jana ndio kapeleka kilio Jangwani. Wana Simba jana tumekesha usiku kucha. Hatukulala tukiwa Zanzibar kwa sababu ya ushindi wetu. Na ushindi wetu tunakesha wiki nzima. Wiki nzima tunakesha. Na Jumapili tukishinda tunakesha wiki mbili kwa sababu ni siku nyingi hatujawahi kupata ushindi.
Yaani kuwafunga Yanga Africans lazima mnafanya
Ni siku nyingi toka 2003 mpaka leo ndio tunapata ushindi kufunga Yanga. Ni miaka ni muda mrefu. Kuna vijana hawajawahi kushuhudia Yanga ikifungwa. Ndio wameshuhudia jana Yanga watu wanalia.
Wenyewe wanasema wamewaachia tu kwa sababu wao tayari wanao nguvu, wana focus kwenye ubingwa wa ligi.
Jana walizidiwa. Jana walizidiwa na kipindi cha pili walichoka. Sisi tukaamua kupata upenyo wa kuwazidia. Sisi tulikosa watu wa kuforce tu. Tungeforce tungepata ushindi hata zile dakika za nyongeza, zile za mwanzoni, hata zile dakika za pili. Ingine marefari kutoka nje ni wazuri sana. Hata kama dakika moja anatenda haki. Lakini pale ingekuwa mbongo angebalansisha kwamba tuende kwenye penalty. Lakini issue ya jana kutafuta marefari kutoka nje itatusaidia sana. Hata siku ya Jumapili refari kutoka Morocco naenda atatutendea haki kwamba sisi tunaonewa na marefari. Na hiki kitendo cha kuchukua marefari kutoka nje ya nchi imetusaidia sana wana Simba kuweza kupata ushindi siku hii ya jana.
Ipo namna waamuzi wa ardhi ya Tanzania wajifunze jambo kutoka kwa waamuzi ambao wanakuja kuchezesha mechi na ligi, mechi za ligi kuu za ndani.
Sawa, wewe ni Mkenya yule. Mkenya kilichofanyika jana, baada ya dakika mbili akatoa penalty. Mbongo hakubali, anabalansisha. Baada ya dakika mbili akatoa penalty. Kwa hiyo tumefurahi sana wana Simba, huu ndio mwanzo mzuri wa Simba kwenda kuchukua ubingwa ligi.
Nani amekukosha jana?
Jana mtu aliyenikosha kuliko wote Chama, kwamba nani wa kumrithisha uwezo wake ya kombe alionao.
Nimemshuhudia jana Ino Loemba baada ya mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya na kumtuma kazi yake nzuri dhahiri alienda kuifanya.
Ndio.
Pengine kiwango chake mwalimu kumtumia pale baada ya timu pinzani inapokuwa imechoka, huenda ikawa ni sahihi.
Ile ilikuwa ni plani na imefanikiwa. Ilikuwa ni plani na imefanikiwa siku ya jana.
Nawaambia nini mashabiki sasa ambao Young Africans wameondoka kichwa chini kwenye mchezo wa jana?
Ni wajifunze kwamba mpira una matokeo. Matokeo yenyewe kama hayo leo na jana. Umewauma, lakini ndio mpira wenyewe jinsi ulivyo.
Namna imewauma.
Yanga wameumia sana jana.
Wanasema wakakutana na nyinyi tarehe 3.
Tarehe 3 tunawakanda tena, tushafungua funguo tayari. Mimi nakwambia Tushafungua funguo tarehe 3 tunawafunga tena.
Mchungaji. Umeenda nini ambacho kilikusibu mpaka wewe kwenda kule?
Mimi nilisema mechi lazima ushindi kaupate. Bila kwenda ushindi tusingepata. Lakini kitendo cha kwenda ushindi tumeupata. Na ndio kitu ambacho kilinipeleka mimi kwamba lazima niende ili Simba apate ushindi.
Lazima uende.
Simba apate ushindi. Na nilifunga kwa ajili ya Simba. Na tumepata ushindi.
Ulifunga dhidi ya Simba?
Nilifunga wiki nzima kwa ajili ya Simba. Nilifunga wiki nzima na tumepata ushindi jana.
Ili Simba ipate
Matokeo yamepatikana jana.
Wakishangilia hapa shamla shamla mara baada ya kutua kutoka visiwani Zanzibar wakiwa wametoa taji la Muungano 2026 dhidi ya mtani Young Africans. Wamefanikiwa kuvunja mwiko ambao kwa muda mrefu hawajafunga Yanga. Hatimaye wamefanikiwa kuifunga Young Africans, na hizi ni shamla shamla mara baada ya ushindi huo, wakifurahia wakiserebuka hapa kama ambavyo unaona mashabiki wa Simba hao hawana jambo dogo hata kidogo. Hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa katika bandari salama ya Dar es Salaam mara tu baada ya mnyama kutua hapa, ndicho ambacho kinaendelea. Wapenzi na mashabiki wa Simba wamekuja hapa kuipokea timu yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaiunga mkono na wanapongeza kile ambacho kimetokea jana. Ni wamewaheshimisha mashabiki wao, furaha ambao walihitaji kwa muda mrefu. Hatimaye jana kilio kimesikika, mnyama anaondoka na ushindi na taji lenyewe kwa ujumla. Haya ndio ambayo yanaendelea hapa hivi sasa, furaha, vifinyo na nderemo ambavyo vinaendelea hapa, mashabiki na wanachama wakiwa na furaha isiyo kifani katika bandari salama Dar es Salaam mara baada ya mnyama kutua kutokea pale visiwani Zanzibar. Mwanamwali yuko hapa, taji liko hapa, furaha ni kubwa zaidi kumshuhudia Ahmed Ali akishuka na taji lenyewe la Muungano Cup kutokea pale visiwani Zanzibar. Goli pekee dakika za jioni kama si magharibi ya roho inakwenda kuipa Simba ubingwa wa Muungano Cup. Mashabiki wa Simba, lete mzungu huyo, kama ambavyo unaona timu faida Kigoma kikiwa kimetaradadi kabisa. Mambo yanajipa hapa bandari salama ya Dar es Salaam. Mtazamaji, kama ambao unajiunga nasi hivi sasa, hujachelewa, endelea kuungana nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za masuala ya kimichezo. Kwa jina Jiba Osman, hii ni Prosper TV na hii ni Sauti ya Mamlaka. Kipekee ni safari katikati ya jiji, unamwona timu faida hapo, kibegi cha makombe, kapu la magoli, wana Simba wanafurahia, wana Simba wanafurahia kama ambavyo unaona hivi sasa kapu la magoli hilo hapo ikiwa hapa sambamba kabisa kwa ajili ya kusherehekea ushindi ama ubingwa wa Simba Sports Club. Kapu la magoli VIP kama ambavyo unaona baadaye, hao ni wana Simba, mashabiki na wanachama. Furaha ni kubwa kweli kweli, pengine ni inatokana na kuto kushinda muda mrefu zaidi dhidi ya mtani wao Young Africans. Leo utawaambia nini mashabiki wa Simba wakuelewe? Utawaeleza nini wakuelewe juu ya hiki ambacho kinaonesha furaha haijifichi, nyuso zinazungumza uhalisia, kinachoendelea moyoni hivi sasa. Mambo ni kude, mambo ni hatari kweli kweli. Simba Sports Club kama ambavyo unaona hivi sasa, Mwanamwali anatua hapa katika bandari salama ya Dar es Salaam, na sisi tuko hapa kukuhabarisha ama kukupa update juu ya kile ambacho kinaendelea hapa. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii shamla shamla na sherehe hizi za Simba Sports Club mpaka pale ambapo Mwanamwali atashuka na kuweza kupokelewa na mashabiki ambao wamejitokeza kuja kuipokea timu hapa katika bandari ya Dar es Salaam. Simba Sports Club wanakabiliwa na mchezo mwingine tena dhidi ya watani ambao utapigwa pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mambo yatakuwaje? Endelea kuungana nasi ili kupata update mbalimbali. Tutakwenda kusikia hisia za mashabiki wa Simba Sports Club. Mtazamaji, kama ambavyo unaona hivi sasa, kama ambavyo unaona hivi sasa, mambo vipi? Kama kawaida, kama nyama
Kama kawaida mzee. Ala, wewe acha tu.
pale kubwa,
Hatari.
uza kidogo.
Nasema vipi? Tulichokifanya hapa tumekula samaki, leo tunageuka upande wa pili.
Tarehe 3 mwezi wa 5 tunakula tena samaki, tunamgeuza samaki, tunamla tena. Sisi tuliwaambia kwamba yule nani ni mchezaji wa promotion, Okelo ni mchezaji wa promotion.
Jamii sana.
Ah, Simba iko vizuri, tulijua tarehe 1 refa aliwabeba, lakini kipigo kilianza tarehe 1 mwezi wa 3 ndio kilianza kipigo.
Bwana, mimi nikutakia furaha njema.
Nashukuru, nashukuru.
Hawa mashabiki wa Simba.